Mtazamaji, moja ya taarifa ambayo inazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatimaye ameweza kufanikiwa kutafuta ulinzi wake wa kibinafsi. Ulinzi wake huwa kibinafsi umeweza kuchangiwa na kufika idadi ya maafisa polisi zaidi ya 300. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuhakikisha ya kwamba yeye pamoja na familia yake na pamoja na vitu anavyozidi kuvimiliki vitaweza kuwa katika mikono salama kwa maafisa hawa zaidi ya 300 ambao watakuwa wakiweka ulinzi wa juu kutokana na tukio la hivi majuzi lililoweza kumkuta Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kuhatarisha maisha yake. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, hatua ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuifanya ya kutafuta ulinzi wa hali ya juu ni kutokana na yeye kuendelea kujipanga katika mambo ya kisiasa, huku kesi yake ikiendelea kusikizwa na Mahakama Kuu ikiratibiwa mwisho wake kubainika katika mwaka 2025 endapo kutolewa mamlakani iliweza kuwa sawa ama kinyume. Endapo iliweza kuwa sawa, basi kwa mara nyingine Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataweza kujihusisha na siasa za taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa ulinzi wa kibinafsi ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kujiwekea yeye, familia yake na bidhaa anazozidi kuzimiliki?